Habari sasa hivi ndugu mtazamaji wa Aga Media, karibu sana hapa tunaripoti kutoka Milola. Karibu sana na shule ya msingi ya Milola A Primary School. Tuko mabanda ya juu hapa, na hapa ni zaidi ya kilomita 500 kutoka Dar es Salaam. Tumeileta Injili na hapa tuko na mtu tutaongea naye, utajua kwa nini tumechagua mwaka huu tuwe hapa, lakini zaidi tumekutana na nini hasa, na kitu ambacho natamani ukijue ni kwamba tuko Milola na kuna vitu kadhaa ambavyo vimejili. Naomba cha kufanya kwanza, subscribe, like, comment, share ili kusudi wengine waweze kuona taarifa zetu pindi ambapo zinakuwa tayari. Nitaungana na mtu mara moja. Bwana shalom shalom.
Shalom.
Aha, mtazamaji anatamani ajue majina yako kamili.
Jina langu naitwa Mkapa Emilio Ndwanga.
Aha, cheo.
Cheo mimi ni coordinator wa mission huu.
Sidhani kama ndo cheo pekee. Hem, nitajie hata vyeo vitatu viwili ambavyo vimepita huko nyuma kabla hiki.
Okay. Kabla ya hapo nishawahi kuwa mwanakamati wa misheni wa mwaka 2021. Baada ya hapo nikawa mwenyekiti wa misheni mwaka 2022. Na baada ya hapo nikawa mwenyekiti wa fellowship maana wa tawi zima mwaka 2023.
Hongera sana, umekuwa na vyeo vingi. Hem, tukumbushe kwanza mission ambazo zimepita ni kama ngapi wewe kuhudhuria hii ya leo?
Hii ya leo ni mission hii ya mwaka huu ni mission yangu ya 4.
Mission yako ya 4.
Yes.
Okay, ya kwanza ilikuwa wapi?
Ya kwanza ilikuwa katika mkoa wa Arusha, Kigongoni.
Kigongoni, okay. Ya pili.
Yes. Ya pili ilikuwa katika mkoa huu wa Lindi, ni Kinyope, ni nyuma tu ya hii Milola.
Okay, ya tatu.
Ya tatu ilikuwa katika mkoa wa Morogoro, Kisaki.
Na hii ya 4.
Hii ya nne ipo katika mkoa wa Lindi, Milola.
Lindi zimejitaja mara mbili hapa, lakini huku mwanzo kote nimesikia Arusha, nimesikia Morogoro. Lindi imekuwaje imekutokea mara mbili kwanza?
Okay. Habari ya kutokea mara mbili kwa Lindi ni kwamba tukiangalia tu maeneo ambayo yana uhitaji wa injili sio Lindi tu, ni mengi, lakini pamoja na hayo huwa tunapata muda wa kumuomba Mungu kwamba Mungu tusaidie kwamba wakati huu utupe maelekezo tuende wapi. Na pamekuwa na maombi tunapokea sehemu mbalimbali, wanatamani tuende huko. Sasa katika proposal nyingi ambazo zinakuja, sisi zile proposal tunazishughulikia, tunapata muda wa kuomba eneo ambalo tutapata amani nalo ndio tutakaloenda. So this time tumekuwa na amani na kuja hapa Milola.
Asante sana. Tukumbushe moto ambazo zimekuwa zikianza kwanza ile ya tano, umesema although umesema ya 4, ninatamani kujua tano ili tujue kumekuwa na utofauti gani kati ya zile na hii hapa ya siku ya leo.
Okay, ninamshukuru Mungu kwa sababu kutoka mission ya mwaka 2020 mpaka saizi pamekuwa na update nyingi. Kumekuwa na kuupdate ya kuna vitu ambavyo tumekuwa tukiupdate. Outreach mission ya mwaka 2020 ambayo ilifanyika Mlijo Juu mkoa wa Dodoma, ile haikuwa na theme yoyote. Haikuwa na theme yoyote kabisa. Lakini outreach mission ambayo imefanyika katika mkoa wa Lindi mwaka 2020 na
Arusha kwanza.
outreach mission ambayo imefanyika katika mkoa wa Arusha ilikuwa na theme. Ilikuwa na ile theme kipindi hicho tulikuwa na mwenyekiti ambaye alikuwa anaitwa Elia Chogo. Ya, tulikuwa tunaamini katika viwango vya juu. Vision, okay. Theme ilikuwa inasema kwamba we believe in high standards.
Hiyo we believe in high standard ilikuwa ni Kigongoni pale Arusha. Sasa twende inayofuata tena ilikuwa ni Lindi, si ndio?
Yes, ilikuwa ni Lindi na theme ambayo tulitembea nayo ni kwamba time for restoration.
Ni wakati wa urejesho. Hiyo ilikuwa ni Lindi Kisaki. Ilikuwa ni Kinyope.
Kinyope, yes.
Ilikuwa ni Kinyope. Iliyofuata tena pale
Iliyofuata baada hapo ilikuwa ni Kisaki ambapo tulitembea na theme ambayo inasema kwamba new beginning in Christ.
mwanzo mpya katika kumjua Kristo. Hiyo ilikuwa ni Kisaki Morogoro. Na hii hapa
Okay, na hii hapa hii theme ambayo tunatembea nayo ni kwamba time for enlightenment.
ni wakati wa nini hapa? Sijaelewa Kiingereza.
Wakati wa kuangaza tena.
Wakati wa kuangaza tena. Hii Milola, kwa hiyo wanaangaza tena.
Sisi tumekuja kuangazia nuru.
Okay.
Yes.
Okay. Hayo ni maneno ya Chea. Hem, twende kwanza. Hem, niambie kwanza utaratibu huo unakuwaje mpaka safari inakuwepo na mpaka mnafika eneo la tukio?
Okay, utaratibu ni kwamba baada tu ya kuwa na uthibitisho wa eneo ambalo tutaenda kwa ajili ya umisheni, baada ya hapo ni kwamba huwa wanatuma watu kwenda kufanya utafiti wa hilo eneo. Ya, ni kwamba tutaenda hilo eneo tutaishi kwa wiki moja, lakini kabla ya hapo itabidi watu waende kwa ajili ya kufanya utafiti, kujua mahali ambapo tutafikia, huduma ambazo tutazifanya, lakini mahitaji ambayo tutayapata mahali pale ambapo tutafikia, kwa mfano kama maji na vitu vingine ambavyo vinahitajika, lakini pia kufahamu Eneo la mkutano ambalo tutafanyia, lakini pia kufahamu huduma za kijamii ambazo ziko around, ili kwamba kwa sababu huwa tunashiriki pia katika huduma za kijamii, kwa mfano kama shule, hospitali. Hospitali huwa tunaenda kuwatia moyo wagonjwa na kuwaombea. Shuleni huwa tunaenda kuwafundisha dogo zetu. Tunajua ni wanafunzi sisi kwa hiyo ni kwamba pamoja na kwamba tunafanya injili, lakini tunafahamu kwamba tunao dogo zetu ambao wanasoma. So wale watu ambao wanatumwa kabla huwa wanafanya hii kazi. Kwa hiyo wakirudi wakitupatia detail ndizo ambazo zinatusaidia kutengeneza clear budget ya kutusaidia kulani hili swala zima la Outreach Mission.
Haujakutana na changamoto labda umeenda kuomba eneo kwambia bana sisi hapa sisi hatutaki bana, au bana nyinyi hatuwataki. Hujakutana kitu kama hicho kwenye hii miaka yote minne?
Changamoto ni kitu cha kawaida sana kwenye maisha ya mwanadamu. Changamoto zimekuwa zikitokea. Nakumbuka Outreach Mission ya Kisaki, kuna eneo ambalo tulitamani kufanyia, lilikuwa ni karibu na shule, lilikuwa eneo kubwa la uwazi, tulitamani kufanyia pale, lakini kwa sababu ya ni kwamba ilikuwa ni karibu sana na shule, ikabidi tuzuie tusifanyie hapo. Lakini pia nikiangalia kwenye umisheni huu hapa tulionao, pamekuwa na upinzani mkubwa, niseme ni changamoto ya, kwa sababu eneo ambalo tumeweka mkutano wetu pale ni kiwanja cha mtu, na mtu mwenyewe ni imani ya Kiislamu. Na kuna siku ambapo mchungaji mwenyeji alikutana naye, akasema kwamba ni kwamba pamoja na kwamba mnaweka hapa mkutano wenu, lakini mimi kama mimi, yeye alivyokuwa anazungumza kwamba hawezi kusapoti dini ya Kikristo. So hizi ni changamoto ambazo zipo, lakini pamoja na hayo tunamshukuru Mungu alitusaidia na kwamba yule mtu tuliongea naye akatuelewa, bado tupo pale na tunaendelea na huduma.
Kuna watu ambao labda pengine walitamani kuwepo siku ya leo au kwenye huu mission na hawajaweza kuwepo. Una neno gani la kuambia kama coordinator?
Okay, kitu ambacho naweza kuwaambia kwamba umisheni ni matokeo ya jitihada nyingi sana. Ni matokeo ya maombi ya watu, ni matokeo ya michango ya pesa za watu, ni matokeo ya watu ambao wamekaa wamefikiria na kuiplani, ni matokeo ya watu ambao wametoa ushauri. So ni kwamba kukamilisha umisheni vinahitajika vitu vingi sana. Kutokuwepo kwake kusimpe nafasi ya kuto kuchangia chochote kabisa kwenye umisheni. Tukiangalia umisheni ndio moyo wa Mungu, umisheni ndio kipaumbele cha Mungu. Kwa hiyo ni kwamba kwa nafasi alionayo anaweza akachangia umisheni huu kwa uwezo alionao. Kuna wengine hawezi kutoa pesa, ushauri wao unatutosha. Kuna wengine hawezi kutoa ushauri, basi watupatie pesa. Kuna wengine ratiba zao ziko tight sana, basi kuna nafasi ambayo wanaweza kufanya. Kwa hiyo katika nafasi alionao unaweza kufanya ili kwamba kufanikisha umisheni.
Okay, asante sana. Huwa kuna ratiba ambazo hakika huwa zinajiri labda kuanzia asubuhi mpaka pale jioni. Unaweza kunipitisha kwa haraka haraka?
Kiufupi ni kwamba asubuhi tunaamka saa 12, saa 11, saa 11 mpaka saa 12 tunakuwa na maombi ya pamoja. Baada hapo saa 1 mpaka saa 2 tunakunywa chai. Baada hapo saa 2 mpaka saa 6:30 tunaenda ushuhudiaji wa nyumba kwa nyumba.
Shuhudiaje nyumba kwa nyumba, unamaanisha nini?
Yaani ni kwamba tunaenda mtaani kuwashuhudia watu, kuwaeleza watu habari za Yesu. Hapo tunapata nafasi ya kuongea na mtu mmoja mmoja. Ndiyo.
Baada ya
Baada ya hapo ni kwamba tukirudi tunafanya evaluation ya kile ambacho tumekifanya. Baada ya hapo tutapata chakula, na baada ya hapo tutaenda eneo la mkutano saa 9.
na mkutano unaanza saa?
Saa 9, saa 9 mpaka saa 12. Baada ya kumaliza mkutano wetu tunapata muda wa kumshukuru Mungu kwa kile ambacho amekifanya kwa siku nzima. Yaani tunafanya kama total evaluation ya huduma ambayo tumeifanya siku nzima, na inatupa mwanga kwamba siku inayofuata tunaweza tukafanya nini ili kuboresha katika uendeshaji wa huduma yetu. Na baada ya kufanya evaluation, kufanya shukrani hiyo ya jioni, baada ya hapo ni kwamba watu tunapata muda mfupi wa kupumzika, wengine wanajiandaa, wanapata muda wa kuoga na nini. Baada ya hapo watu tunapata chakula cha usiku. Baada hapo tutakuwa na maombi ya pamoja. Baada ya hapo tutakuwa na maombi ya mnyororo. Maombi ya mnyororo kwamba tunapeana shift. Wengine wataomba, hiyo shift inakuwa ni ya lisali moja. So kuna watu wamepangwa katika shift ya lisali moja moja. Kwa hiyo ni kwamba wengine wataanza lisali moja, kishaomba wanaenda kuamsha wanaofuata mpaka asubuhi. Kwa hiyo ni kwamba kwa muda wa usiku ni kwamba hakuna anayelala. Hata kama ikatokea kuna watu wamelala, hatulali wote. Yes.
Kwa kuna watu wanakuwepo.
Kuna watu wanakuwepo ndio.
Wewe kwa research yako ya miaka yote hiyo, unaona watu wanapokea zaidi wapi? Wakija kwenye mkutano au ile uliosema mlango kwa mlango?
Kila kitu kina muhimu kwa wakati wake. Ya mlango kwa mlango ina ufanisi mkubwa, ina ufanisi mkubwa kwa sababu unapata nafasi ya kukutana na mtu, anaweza kakueleza kile ambacho alichonacho, hivyo kwa unaweza kumsaidia kwa ukaribu sana. Lakini pia ya mkutano nayo ina ufanisi mkubwa pia kwa sababu ile pale, kwa sababu ile ni kazi ya mkoani, kwamba ni kunakuwa na maelekezo maalum na kunakuwa na watu ambao wako targeted ambao hata ungeenda ushuhudiaji usingewapata. Kwa hiyo kila huduma ina ufanisi wake katika nafasi yake. So zote zina mchango mkubwa katika kuhakikisha kwamba watu wanaweza kumjua Mungu.
Hizi event pia huwa zina budget. Unaweza kuniambia at least kwa ufupi pia budget ya mkutano ni kama shilingi ngapi?
Bajeti ya mkutano ni milioni 16.
Mliweza kuzipata zote?
Ni kwamba hatujafanikiwa kuzipata zote. Hatujafanikiwa kuzipata zote. Hata hivyo tunamshukuru Mungu pamoja na kutokufanikiwa kuzipata zote, ametusaidia kwamba tunaweza tukayalani mambo yote pamoja na deficit ambayo ipo. Ndio.
Asante sana. Naomba uongee kwanza na watu ambao wanakusikiliza muda huu na pengine hawajui chochote kuhusu mission na hawajui chochote nini inapopatikana, akitaka kuchangia anaweza kafanyaje? Yani kama akiona video sasa hivi, huwa ni utaratibu wa kila mwaka, si ndio? Labda aseme mwaka huu sijaweza kuchangia, sijaweza kuwepo, lakini mwaka unaofuata natamani nichangie. Wanaweza kufanya utaratibu gani kabla ya hiyo siku yenyewe kutangazwa?
Okay, kwanza nishukuru kwa wote ambao wamekuwa wakituchangia. Nimeona kuna utaratibu wa watu ambao wamekuwa wakichangia kutoka sisi kabla hatujaja. Kwanza Mungu awabariki sana, wamekuwa ni sababu kubwa ya kufanikisha haya masuala. Kitu pekee ambacho naweza kusema kwamba kwa mtu ambaye hajachangia kwa wakati na anatamani kuchangia au mambo yake yako tight kiasi kwamba hawezi kushiriki yeye physically kufika kwenye umisheni kama hivi, basi anaweza kuchangia umisheni kupitia lipa namba ambayo inaweza ikapita hapo chini ya anaweza kutuchangia hivyo. Lakini sisi ni wanafunzi kutoka Chuo Kikuu Ardhi, tupo pale Chuo Kikuu Ardhi, ndio.
Kwa hiyo hata anaweza kafika pale akauliza labda CASFETA TAYOMI Ardhi, akaweza kuwaona kama anataka kuwaona.
Yes, anaweza kutuona. Tunafanya ibada zetu tunafanya kuanzia saa 1:30 mpaka saa 3 kamili, na chumba ambacho tunatumia ni room number 1. Room number 1 ipo karibu na ofisi ya dini pale. Yes.
Hivi mnakuwaga na issue za partnership, yani kuwa na sponsors kwenye hii mikutano?
Kwenye mikutano habari ya sponsors, yes, sponsors wanakuwepo, lakini katika tu namna ya kuchangia tu, wanachangia kwa ajili ya kufanikisha umisheni huu. Yes.
Labda unaweza kuwataja ambao labda wamesaidia kwa asilimia kubwa kwenye
Kiukweli tunamshukuru Mungu kwa sababu watu ambao wamekuwa ni mchango mkubwa katika kufanikisha umisheni huu, kwanza ni walimu wetu ambao wanatufundisha pale Chuo Kikuu Ardhi. Tumekuwa tukiwapelekea barua, kwani kwamba hauishi tu kutufundisha darasani. Wakati mwingine tukiwapelekea barua za kuomba twende tukafanya umisheni, wanatuchangia pia. Tunamshukuru Mungu pia kwa sababu hata makanisa ya Kipentekoste yamekuwa yakituchangia ili kufanikisha masuala ya umisheni. Tukiachana makanisa pia wako associates. Associate ni kwamba ni wale wanafunzi ambao tumekuwa na wamesoma Chuo Kikuu Ardhi katika fellowship yetu ya CASFETA TAYOMI na washahitimu, washakuwa na maisha yao huko. Umekuwa na utaratibu wa kuendelea kuchangia ili kwamba kuendelea kufanikisha na kuendeleza hii huduma ya umisheni. Tukiachana hao, wako ndugu zetu, wako jamaa zetu ambao pia wana moyo wa kutoa. Kwa hiyo wote hao kwa pamoja wamekuwa sababu kubwa ya kuweza kufanikisha swala zima la umisheni.
hivi hiki huwa ni kipindi cha likizo, si ndio? Au huwa ni cha field?
Hapana, ni kipindi cha likizo.
Kwa hiyo hao ni watu wangapi sasa ambao wamekataa kwenda majumbani na kuja kwenye mission?
Kwa umisheni huu watu ambao wamekataa kwenda likizo kwa wiki ya kwanza, manake wale ambao tuko nao hapa ni jumla ya watu kama 64. Ndio.
Hebu kidogo samani, unaweza tukaangalia ile ya Arusha Kigongoni, tukaangalia hii ya nani ya Kinyope, hii ya nani Kisaki.
Kisaki.
Hii idadi hii unaionaje? Hii imekuwa ni ndogo sana au imekuwa kubwa au ndo huwa range ya wanafunzi?
Aha, okay. Katika mtazamo wa kulinganisha kwenye hizi mission ambazo zimepita, mission ya Kigongoni tulikuwa watu kama 67. Alafu mission ambao umefanyika Kinyope tulikuwa watu kama 80. Umisheni ambao umefanyika Kisaki tulikuwa almost watu kama 90.
Lakini umisheni huu tumekuja watu kama hiyo 64.
Imekuwaje hapo?
Kinachotokea ni kwamba ni vile tu ambavyo watu wengine wanapata emergency case, kwa sababu kwenye orodha ambayo ya watu ambao walikuwa wamepanga kuja ilikuwa ni zaidi ya watu 70, lakini mpaka siku ya mwisho nafika watu ambao walithibitisha kuja huku ni watu tu hao 64.
Watu 64 ni idadi tosha kwa kushambulia kijiji.
Okay, kwa mpango wa Mungu jinsi ulivyo, swali linakuwa ni gumu kulieleza moja kwa moja kwa sababu ya kwamba of course watu 64 ni wengi sana, hawafanani na mmoja, lakini pia watu 64 ni wachache sana ukilinganisha na watu 100. Okay, kijiji cha Milola kina jumla ya zaidi ya watu 10,000. Okay, sasa sio kijiji, ni kwamba ni kata ya Milola ina jumla ya watu zaidi ya 10,000. Kwa hiyo ni kwamba watu hawa 64 tumefanikiwa kufanya huduma baadhi. Kuna huduma nyingine tumezisitisha kwa sababu ya idadi tuliyopo. Kwa hiyo ni kwamba kwa idadi tuliyopo ni kwamba kuna kitu tunakifanya si sawa na kazi bure, lakini pia kuna vitu pia hatufanyi kwa sababu ya idadi tulionayo. Kwa mfano, mwaka huu katika hii kata ya Milola tuna shule za msingi 4 na shule ya sekondari 1, ila mpaka saa hizi hatujafanikiwa kutuma walimu wa kwenda kufundisha hizo shule kwa sababu ya idadi tulionayo. Kwa watu ambao waliopo wanatakiwa kwenda tu ushuhudiaji, ila tungekuwa idadi kubwa ni kwamba hata hizo shule tungeweza kufanyaje kuzifikia. Kwa tumeshindwa kuzifikia kwa sababu ya idadi yetu. Ndio.
Kwa hiyo watu wengine ambao mnatazama sasa hivi, kama utataka kuja mission, ni kwamba pia kuna huduma nyingine tofauti na door to door, unaweza ukaenda shuleni ukafanya vitu tofauti tofauti. Kwa kumalizia, neno lolote la kumwambia mtazamaji anayekutazama wakati huu.
Okay, niwashukuru sana kwa vile ambavyo ninashukuru sana kwa vile ambavyo mmekuwa mkichangia na kuhakikisha kwamba umisheni unakamilika.
Muangalie akuone vizuri.
Na kuna wengine pengine yamkini ndio mara ya kwanza kusikia hili swala. Nikuombe tu kwamba umisheni ni matokeo ya mkusanyiko wa nguvu nyingi sana. Kuna wengine wanatumia tu nguvu za mwili wanafanikisha umisheni, wanakuwa sababu ya kufanikisha umisheni. Wengine wanatumia pesa, wengine wanatumia maombi, wengine wanafanya kila wanachoweza. Kwa hiyo ni kwamba umisheni ni matokeo ya muunganiko wa nguvu nyingi sana. Kwa hiyo unaweza uka play part yako katika kufanikisha umisheni huu. Kwa ni kwamba kama ratiba zako haziruhusu unaweza ukatuchangia ili kwamba kuweza kufanikisha. Lakini pia kama nafasi ipo unaweza kuungana na sisi kwenye kushiriki umisheni. Otherwise Mungu awabariki sana sana na niwakaribishe kwenye umisheni mwingine. Usiache kuchangia wala usiache kushiriki. Asante.
Kwanza kabla ya kumaliza, huwa kuna matukio mawili kwenye mwaka na ambayo nayajua mimi. Huwa kuna hii la mission na huwa kuna Steward in Place. Na maana baada ya jambo hili tujiandae na jambo jingine au ile kwa mwaka wa itakuwa.
Habari ya Story ni Praise kwa mwaka tunamshukuru Mungu kwa sababu viongozi wetu wametutangazia mapema kabisa kwamba swala Story ni Praise lipo.
Okay, na jamani, inaitwa Steward in Praise.
Stewards in Praise
Itakuwa ni season ngapi?
itakuwa ni season 7.
Season 7. Kwa hiyo kama umekosa moja mpaka sawa, basi pia usije ukaikosa, angalia vizuri. Aha, asante sana, nilikuwa na coordinator kwa kipindi hiki chote. Hii ni zaidi ya kilomita 500 kutoka Dar es Salaam. Hii ni kata ya Milola. Nakumbuka hapa ni Lindi mjini. Utajua hujui Minazi, lakini ni Lindi mjini. Karibuni sana, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili pia uweze kupata nafasi ya kupata video zetu na updates mbalimbali ambazo zinakujia kila baada ya muda mfupi. Tembelea akaunti zetu zote kuanzia Facebook CASFETA Tayomi Ardhi University, lakini pia Instagram, bila kusahau YouTube kwa majina yale yale. Share video hii kusudi wengine pia wapate kuona matukio yetu pindi ambapo yanakuwa tayari. Ciao, see you soon next video.